Sadiki Jumanne Makuka, mkazi wa Kilimani Mashariki A. Leo tulikuwa kwenye mkusanyiko huu, tuliahidiwa kuwa kutakuwa na mkutano ambao mkutano huo ulijengwa na mkutano uliopita alioita diwani tuliofanya katika Kilimani mbili. Alituelezea habari ya ardhi yetu ambayo iliyoporwa na lati na kuuzwa na benki. Kwa mkutano huu tutaufanya leo Jumatatu kuwasiliana na kuja kuongelea habari ya ardhi yetu na jinsi gani ilivyoweza kuchukuliwa na kuweza kuuzwa. Kwa bahati mbaya au mzuri tumefika hapa, lakini tunaona kikao hakuna sababu za msingi za kuonekana kikao hiki kimefanyaje, kimeshindikana kuendeshwa.
Hii leo tulikuwa ni siku yetu ya mkutano ambao ulitengenezwa na diwani katika siku ya Ijumaa ambapo tuliahidiwa tutakuwa tumekutana kwa mazingira kwamba tuongelee agenda moja tu, kwa sababu siku hiyo ilikuwa siku fupi.
Naitwa Sofia Hamisi Mkengesi, mkazi wa Kilimani Mashariki. Mkusanyiko wetu wa kuja hapa sisi leo, mada kuu, juzi tulikaa kwenye mkutano, diwani aliitisha mkutano, diwani wa kata, tukatoa kero zetu, hatimaye mkutano ukaahirishwa. Diwani akasema na uahirisha mkutano, tutafanya siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi. Cha kushangaza mpaka dakika hii sisi tumefika hakuna mkutano, na tunaambiwa hakuna mkutano. Sababu ya kukosa mkutano hatuzijui. Sasa tunashangazwa na kijiji chetu kwamba tuna miaka zaidi ya 3 hatujafanya mkutano wa aina yoyote. Hatujafanya mkutano wa mapato na matumizi, wala kuzungumzia kero, wala kuzungumzia maendeleo. Mpaka dakika hii tunasema kijiji chetu au serikali yetu kwa ujumla inafikia hatua inauza mpaka maeneo. Juzi diwani sisi katuambia kwamba kuna baadhi ya maeneo baada ya eneo letu lile tunalalamikia kwamba limeuzwa kwa mwekezaji, lakini wananchi wakahamia, kuna eneo lingine linaitwa Mditi, wamehamia kule kwenda kwa niaba ya kulima, kwa sababu huku maeneo tushakuwa hatuna. Tumeenda kule Mditi kulima, hatimaye diwani baada ya kupewa malalamiko na wilaya akaja kutuambia kwamba lile eneo tusilime. Sisi tumepatwa na mshangao kama hatukulima Mditi na ile eneo la huku limeuzwa, je, sisi tutalima wapi au tutakuwa na maendeleo gani? Hatimaye diwani akatuita akatuambia kwamba kuna mkutano, tukae kwenye mkutano wa kujadili eneo letu la mwekezaji, ili jambo linawezekana na eneo letu litarudi. Hatimaye sisi leo tumekusanyika mpaka dakika hii tunaambia mkutano hakuna, na hatuelewi tunafanya nini, na hatujitambui mpaka sasa hivi hatuna maendeleo yoyote, na hatujui tutalima wapi na tutaishi vipi. Mpaka dakika hii tunasema tunawaomba serikali kuu au mama au waziri mwenye dhamana wa TAMISEMI atusaidie jambo hili.
Mpaka unapotuona hapa hivi sasa, maana yake hatujui, tumeacha shughuli zetu kwamba kikao leo kipo au hakipo. Hakuna tangazo la aina yoyote. Kwa hiyo watu wameacha shughuli zao kwa ajili ya kusubiri mkutano huu, na mwenyekiti hajatoa taarifa wala mpaka sasa hivi hatujui hata diwani naye hajatugia taarifa yoyote.
Waliitisha mkutano, tukaongea mkutano, hatukukubaliana. Mtendaji akasema mkutano utakuwa Jumatatu. Jumatatu tumevunja safari zetu zote, tumevunja kazi zetu zote, tumesubiri mkutano. Tunasikia mwenyekiti kauvunjisha mkutano, sababu hatujui.
Hiyo mambo mengi tu hapa tunaburuzwa buruzwa, hatuyaelewi jinsi yanavyokuwa. Maana yake kunakuwaga na mikutano na kuja kuadhimisha habari zetu nyingi tu, ikiwemo miembe, vile watu miembe wamekata tu kiholela, na kuna embe zinaanguaga mbichi zinazuiwa. Sasa hivi kila mmoja maana yake anaamua afanye yake anavyoweza kimwenyewe tu kimabavu yake, lakini uongozi haupo vizuri. Na kuna eneo letu la nani huko limechukuliwa Kindungule, ambalo bila wenyewe wananchi mpaka sasa hivi tunahangaika kuifuatilia na hatuna mrejesho mzuri.
Naitwa Hassan Rajabu Kingwila, ni mwenyekiti wa kata ya Ngorongo kutoka Chama cha Mapinduzi. Ushauri wangu mimi nilituliompa katika kamati ya siasa, mwenyekiti wa kijiji cha Ngorongo cha Kilimani Mashariki Mdugi, tulimwelekeza afanye mikutano kwa sababu amechaguliwa kuendesha mikutano ya kijiji kimamlaka. Tumekubaliana, tumempa ndani ya siku 7 yeye afanye mikutano hiyo ya kijiji.
Ni kweli leo kulikuwa tufanye mkutano maalum wa wananchi katika kijiji cha Kilimani Mashariki, hususan mada kubwa kuzungumzia na kutaka taarifa ya utekelezaji wa mwendelezo katika jambo zima la ardhi ambayo iliyouzwa hivi karibuni.
Nilikuwa na kikao mnamo tarehe 28 ya vijiji vyote viwili, kijiji cha Kilimani Mashariki na kijiji cha Kilimani Magharibi, katika kuzungumza na wananchi, kuwapa taarifa za miradi ya maendeleo, lakini pia kuzungumzia jambo zima la ardhi kulinganisha na migogoro ya ardhi iliyokuwa katika kata yangu na hususani swala la katika eneo la Ruoi Forest ambaye eneo lililotengwa la halmashauri ya wilaya ambayo wananchi walikuwa wanaendelea kufanya shughuli zao za kimaendeleo. Kwa hiyo wilaya imetoa oda ya kuonyesha kwamba wananchi wote wasimamishe shughuli zao za kimaendeleo mpaka pale utaratibu mwingine utapokuwa umepangwa. Kwa hiyo tulipokuwa tumeingia katika mada ya ardhi, wananchi walitaka kujua muendelezo wa jambo lao la juu ya ardhi iliyouzwa kinyume na utaratibu na wao kuridhika. Ndipo tulipokuwa wakataka kujua kwamba tangu Mheshimiwa mkuu wa wilaya alipokuja kufanya kikao na wao mnamo tarehe 14 mwezi wa 8, aliahidi kwamba anaenda kulifanyia kazi jambo lile, kawakabidhi watu wa TAKUKURU wafanyie uchunguzi, kisha na yeye atapopata umakini ataleta majibu kwa wananchi. Lakini mpaka ilipofika tarehe 28 huu mwezi wa 10, wananchi hawa bado hawajapata majibu ya kuhusiana na majibu yote ya upelelezi wa watu wa TAKUKURU. Kwa hiyo ndipo waliponiuliza kwamba Mheshimiwa Diwani, jambo hili limefikia hatua gani? Kwa hiyo mimi kwa sababu kile ni kilikuwa kikao changu cha kutoa taarifa mbalimbali na taarifa za kimaendeleo, niliwaomba kwamba wanipe muda tuache mpaka tarehe 31 niarifu serikali ya kijiji ya Kilimani Mashariki ili wanaandalie kikao cha wananchi tuweze kuja kuwasikiliza na kuwapa taarifa ambayo itakuwa imepatikana hadi kufikia muda wa sasa. Kwa hiyo tulikubaliana kwa pamoja na serikali ya kijiji ya Kilimani Mashariki kwamba itapofika tarehe 31 tuitishe mkutano wa wananchi, mkutano maalum ili tuweze kuwasikiliza wananchi wanazungumzia nini jambo lao juu ya jambo la ardhi, lakini pia kama tutakuwa na kitu cha kuwapa juu ya jambo zima la ardhi linavyoendelea, manake tuweze kuwapa. Lakini ilipofika jana tarehe 30, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Kilimani Mashariki alinifika na kuniambia kwamba mimi bwana, kikao kesho nitakuwa siitishi kwa sababu Mheshimiwa DC ameniambia kwamba nisiitishe kikao mpaka watu wa TAKUKURU watapokuwa wametoa majibu ya upelelezi wao juu ya swala zima la ardhi.